Asante. Wapiga picha wetu, kuna namna ambavyo mnakanyaga waya, kuna watu wanasema wanakuwa wanataka kumwona mzungumzaji. Sasa sijui mnaweza mkajiposition vipi ili pia waweze kupata wasaa wa kumtazama vizuri mzungumzaji. Karibu sana.
Asante sana. Ningependa kutoa shukurani zangu za dhati kabisa kwa akina mama wote. Hakika mnapambana sana, na kwa kusema hayo nitakuwa mchoyo kidogo leo kidogo. Kwa hiyo nimeona kuna bato nyingi humu ndani, ziko groups karibu sita saba, lakini mimi nina group yangu moja tu hiyo ambayo inaongozwa na mtu fulani, jina lake linaanza na H. Nyinyi mmeshaijua hiyo? Azam TV burudani kwa wote. Twende kwa pamoja, Azam TV burudani kwa wote. Kwa hivyo, kwa kutambua mchango wa kina mama katika sekta ya TV na sekta zingine zote, hakika tunashuhudia makubwa yanayofanywa na kina mama wakiongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Dr. Samia Suluhu Hassan. Naomba tupige makofi mengi kwa ajili yake. Na baada ya kusema hayo, kwa majina naitwa Mbaraka Mbwambo, ni mtaalamu katika masuala ya afya, lishe pamoja na mazoezi. Yaani nikisema hivyo ni professional sport nutritionist, ni professional fitness coach, ni professional strength training coach for post operative client, lakini pia ni professional massage therapist for pain relief. Kwa hiyo hiyo dunia yote niko nayo. Kwa kusema hayo, sasa leo nitapenda kushare machache sana kulingana na muda ambao niko nao, nitakwenda very straight. Lakini nikianza na kauli mbiu ambayo imewekwa katika theme ya Tanzania mwaka huu kwenye upande wa akina mama inayosema wekeza kwa mwanamke kwa kuharakisha maendeleo. Kwa nini wekeza kwa mwanamke? Mimi nitagusa katika upande wa afya. Yuko mmoja katika wataalamu wa maendeleo ambaye alikuwa ni mtu tajiri sana katika kijiji cha Babilonia. Huyu bwana alikuwa akiitwa Arkad. Aliitwa na mfalme katika kijiji hicho cha the Babylon, akaambiwa awafundishe watu namna ya kuwa matajiri. Yule bwana akawakusanya watu wasiopungua 100 na akawaweka sehemu fulani kama hii, ili wale watu waweze kujifunza kupata utajiri. Na alipowaita wale watu wote walikuwa wakitegemea katika kitu kinachoitwa bahati. Tuseme bahati, tuseme bahati. Watu wanategemea katika maisha kufanikiwa kupitia kitu kinachoitwa bahati. Yule bwana akawauliza, ikiwa kama tunataka kuchimba dhahabu, kwa kipindi hicho ndio kilikuwa kipande cha chuma au kipande kinachotoka ardhini chenye thamani zaidi. Akawaambia, sasa nataka niwaulize, tunaweza tukaipata dhahabu ikiwa tutachimba au ikiwa tutasubiria kutoka juu dhahabu itoke chini ije juu? Watu wote wakasema dhahabu itabidi ichimbwe kwenda chini, ichimbwe kwenda chini. That means kwamba hakuna kitu kinachoitwa bahati, lakini bahati ipo kwa yule ambaye ataitafuta. Kwa hiyo nikisema hivyo naunganisha sasa hii hadithi na hichi kilichotuleta hapa katika siku ya leo katika upande wa afya. Usitegemee kwamba utatoka salama katika changamoto za afya yako ya moyo, changamoto za afya yako ya uzazi, changamoto za afya yako ya magoti, changamoto za afya yako ya akili kama hautawekeza katika afya yako. Hakuna bahati. Maana yake ni kwamba hii kesi ambayo imeongelewa na dada hapa kutoka Aga Khan, kesi ya matatizo ya moyo, takwimu zinaonyesha WHO, the most leading death rate inatoka katika changamoto za ischemic condition. Maana yake changamoto ya afya ya moyo ndiyo inaongoza kuua watu wengi duniani. Unaelewa jamani? Yaani ndiyo the first leading death inayoongoza kuua watu duniani. Ni changamoto nini? Ya afya ya moyo, ischemic condition. Sasa nini tufanye? Nini tuchukue? Hatua gani tuipitie ili tujilinde na hii changamoto?
Leo nitakupa siri, lakini hii siri usije ukampa mtu. Utaishi nayo wewe peke yako. Sawa? Hii ni siri, usije ukampa mtu. Tunaenda sasa. Wanasema hivi, lifestyle equals to longevity. Aina yako ya maisha unayoishi ndio uhai wako. Sasa ikiwa lifestyle equals to longevity, yuko mmoja katika watu wataalamu, the most wise man anaitwa Jim Rohn, alisema hivi, you can change your environment, you are never a tree. Unaweza ukabadilisha maisha yako, wewe sio mti. Sasa zile sababu zinazopatikana katika organization kwamba sina muda wa kufanya mazoezi zinatoka wapi? Kwamba mimi nimetoka sijui session ya usiku nimechoka sana, sielewi itaku. Sasa hizi sababu wewe unazileta, unajua matokeo yake ya baadaye. Matokeo yake ya baadaye ni kuandaa gharama ya milioni 3 mpaka milioni 7, mtakutana pale katika session, lakini baada ya hapo unaweza ukapigwa na shambulio la moyo. Hivi wewe wapendi watoto wako ndugu yangu? Wewe umpendi mama yako na mjomba wako ndugu yangu? Wewe huwapendi watu wako wanaokupenda? Unaona watu wamekaa kwa timu hapo wanapendana. Sasa utajisikiaje endapo mmoja kati ya ile meza inayozunguka ametoka kwa sababu tu ya changamoto ambazo zingeweza kuzuiliwa kwa dakika 5 au 10? Maanake ni kwamba hili ni swala ambalo linahitaji hima, sio ombi, ni lazima. Kuna baadhi ya vitu katika maisha tunavyovifanya havihitaji lele mama, you have to stand strong, yani there is no exception. Kwa hivyo vitu vyote vya gharama unavyoviona watu wanavipata duniani vinatoka kwa gharama. Kwa hiyo ukiitunza afya yako, maana yake unatunza gharama ya watu wako. Sawa jamani? Sasa tunaenda katika vitu vitano muhimu ambavyo ukivizingatia vitakufanya uweze kuwa na afya bora. Natokea afya bora na kipato imara, lakini nitaisema hapa. Kwa nini afya bora kipato imara? Ni kwa sababu ukiwa na afya bora utatengeneza kipato imara. Hivi ni nani ambaye ataweza kupokea mshahara wake kamili endapo atakuwa amelala ndani na ugonjwa? Yupo? Ni nani ambaye anaweza kutoka nyumbani kwake akienda kazini huku ana changamoto za magoti zinamsumbua? Yupo? Ni nani ambaye atakuwa ana nafasi ya kusimama sehemu kuweza kufanya majukumu yake endapo afya yake haiko sawa? Yupo? Hayupo. Kwa hiyo ni afya bora na kipato imara. Kwa hiyo tunaposimika hii wekeza kwa mwanamke kwa kuimarisha maendeleo ya haraka, tunamaanisha hivyo. Tunasimika kwa mwanamke kuendesha maendeleo ya haraka kwa kuwekeza kwa afya pia. Usijisahau dadangu, bado tunakupenda. Sawa eh? Kwa hiyo mambo matano muhimu. Hizi ni facts, lakini ziko zaidi katika professional details. Sitataka kwenda huko sana kwa sababu sio theme yetu katika siku ya leo. Nitagusia maeneo makubwa matatu, alafu nitakupa mbinu tano ambazo zitakuwa ni siri yako. Kwa hiyo kama una kalamu hapo iandae andae, au ile simu kwenye sehemu ya notes kule iandae. Sawa? Ya kwanza ni kitu kinaitwa BMI, Body Mass Index. Nini maana body mass index? Ni proportional baina ya urefu wako, uzito wako. Sawa? Baina ya urefu wako na uzito wako. Hii proportional ya baina ya urefu wako na uzito wako inatupa kitu ambacho kinatufanya tuweze kuwa na standard za binadamu kiafya. Changamoto zote unazoziona za afya ambazo ziko duniani ambazo tunasema ni non-communicable disease, hizi tunaziita physical ability issues, yaani ni changamoto ambazo wewe unajitafutia mwenyewe, kwa wewe mwenyewe unajitafutia, kama vile mtu kuwa amelewa alafu akaitia gari kwenye mtaro. Hii ni bahati mbaya, si umejitakia? Ni kama vile mtu kwenda kuona watu wametoka gym washatunisha misuli alafu wewe ukatukana upige vibao. Hii ndio vipi? Sikujitakia. Kwa hivyo ziko changamoto ambazo technically hizi unajitakia zinaitwa physical ability, ambayo ya kwanza ni kutoka nje ya mstari wa BMI. Ziko proportions za aina mbili. Kuna BMI structure ambayo iko katika upande wa afya, yani normal health range, na iko BMI structure ambayo ipo katika sports based. Kuna namna huwa tunachanganya tunapofanya calculations za BMI. Nini tunachokichanganya? Nikikufanyia hesabu wewe za BMI, dada yangu hapo ambaye uko pale Azam TV pale mrefu hivi, nikikupigia zile calculation nitakwambia unatakiwa na kilo 48. Sasa hebu niambie kwa dada yangu vile alivyo kweli kilo 48 kweli? Kweli? Eh? Gauni lenyewe si kidogo litasumbua. Sasa ziko proportional za fitness.
ambazo hizo zitamtaka mtu huyo ashuke kwenye weight hiyo. Alafu ziko health range fitness level ambazo hizi zinakuwa sasa unakaa afya yako dada yangu, ukitembea kama kawaida, mashallah, watu wanateseka, lakini afya yako iko vizuri. Tumeelewana jamani? Kwa hiyo hii BMI ina namna yake. Sawa? Tunakwenda katika term ya pili inaitwa BFR, yani body fat rate. Hapa ndio shughuli ilipo. Hapa ndio shughuli ilipo. Kwa akina mama wengi huwa wanaweka mafuta sehemu kubwa mbili. Kiwango chao cha mafuta kinakaa sehemu kubwa mbili. Sehemu ya kwanza ni ya maumbile ya nje, ndio hivyo tena, sijui nisemeje, lakini ndio hivyo. Sawa? Alafu sehemu ya pili ni katika mji wake wa uzazi, na sehemu ya tatu ambayo ni ya ziada ni ile visceral fat ambayo sasa ni mafuta yanayokaa kwenye moyo, kwenye bandama, kwenye ini, kwenye figo, kwenye tract yake ya kutolea haja, kwenye mambo yote hayo. Hiyo ni sehemu ya tatu, lakini general zinakaa sehemu kubwa mbili. Sasa BFR tunaicontrol vipi? Tutakuja kuona katika session zile nukta tano muhimu ambazo zitakuwa ni siri yako leo, nini kinatokea. Nukta ya tatu ni BMR. Hii tunasema basal metabolic rate. Basal metabolic rate maana yake ni nini? Ni utendaji kazi wa afya yako ya mwili unapoamka asubuhi mpaka unapoenda kulala. Sasa ndugu zangu ambao wako katika organizations mbalimbali, mostly shughuli zao ziko ndani ya giza, mazingira yake ni kama ya hivi. Kwa hiyo unakuta mtu tokea mnaamka asubuhi mpaka ameenda kulala ana zero BMR, basal metabolic rate iko zero. Hesabu chache tu, chapati moja ina calories 800 mpaka 1000. Chapati mbili zina calories 1600 mpaka 2000 wastani, sawa. Kwa hiyo nikichukua chapati mbili na siku ninahitaji calories 2500 mpaka 3000, maanake ni kila chapati nne kwa siku inatosha mimi kuwa ndio nimeshiba, tukifuata vile vipimo vya kihesabu, kwa sababu kila professional nutritionist anatakiwa kufanya standard calculation according to nchi anayoishi. Unaelewana? Kwa hiyo nikipiga calculation zangu zile, nikicheki ile chapati iko vizuri, hiyo 2000 calories zinaenda, si ndio? Sasa BMR, basal metabolic rate, tuna control vipi? Tunaicontrol kwa kupunguza kula na kuongeza cha kufanya. You have two ways: upunguze kula au ongeza cha kufanya. Ndio namna pekee ya kusalimika. That's why nilipoanza na story nikasema hakuna bahati, maanake you have to work for it. Sawa eh? Then nakwenda sasa kwenye nukta tano zile muhimu. Ya kwanza ni mlo kamili ambao umepangilika. Sio kula tu, kula mlo kamili uliopangilika. Nikisema mlo uliopangilika, hapa navunja sasa kwenye terms za macronutrients and micronutrients. Nikisema macronutrients maana yake naweka protein, fats pamoja na carbohydrates. Then nikisema micronutrients maana yake nasema ni vitamins and minerals. Chakula chako kinatakiwa sahani yako vionekane hivi vitu vitano kwa pamoja. Nini mfano wa rahisi? Asubuhi nile nini? Hii password inakupa usije ukaitoa. Na ukiitoa nitajua. Sawa eh? Asubuhi piga zako slice zako mbili mpaka slice hizo nne na yai lako moja la kukaanga. Sawa? Nikichukua slice mbili na yai moja napata total calories 122. Unaelewa? Ndio maana ikaitwa breakfast. Sasa wewe unayopiga hiyo sio breakfast, hiyo tunahitaji. Kuna jina fulani, sio breakfast, hiyo ina jina lake. Kwa hiyo breakfast maanake unavunja mfungo. Sasa ndugu yangu, wewe unavunjaje mfungo na mkate mzima? Maanake wewe sielewi inakuwaje. Sawa? Kwa hiyo hiyo ni sample diet. Mchana ule nini? Health range. Mchana ule nini? Kiafya tunatakiwa mchana tupate density nyingi ya vitamins and mineral kwa watu ambao mnafanya kazi zinazowahusisha kukaa ndani ndani kama hivi. Wale wenzangu na mimi wa nje kule msiwaingize. Unajua shughuli yao, maanake mtu hajaanza kufanya kazi jasho linatoka, yani jasho linatoka yani. Sasa zile tofauti na hizi. Kwa hiyo wale ambao wanafanya kazi ambazo zinakuhusisha kukaa muda mrefu katika maeneo ya ndani, cha kufanya mchana ufanye mlo wako uwe zaidi na vitamini na madini. Unaelewa na jamani? At least mara nne kwa wiki. Hii ni siri, ukiizingatia Kitu kinachoitwa kitambi, kitu kinachoitwa sijui zile nyama za makwapa sijui zinapotea. Kile kitu kinachoitwa sijui changamoto ya afya ya moyo, sijui changamoto ya afya ya uzazi, jamani, inapotea. Ni magic wise tu, ukipata hizo codes unaenda nazo, kwa sababu nimesha practice kwa watu kwa zaidi ya miaka 4 na alhamdulillah zimeleta matokeo bomba. Then tunakwenda katika upande wa pili. Hii ni kipengele B. Kwa hiyo A, mlo sahihi. B ni mazoezi. Leo nitatoa zawadi kama kuna mtu atapata kujibu hili swali. Nini maana ya mazoezi? Mshajua majibu yanayokuja. Mazoezi kutoa jasho, mazoezi kidogo kutembea, mshajua. Maana ya mazoezi tunayotakiwa kuipata hapa kutoka kwa mtaalamu wako ni hii. Hii ni customized, nimeitengeneza, si kwamba imekopiwa sehemu. Maana ya mazoezi ni mpangilio wa vitendo maalumu vinavyolenga kusisimua misuli na viungo vya ndani ya mwili wako na viungo vya nje ya mwili wako pamoja na mfumo wako wa fahamu. Hiyo ndio maana nini ya mazoezi. Kwa hiyo zile kazi za kupangapanga mto pale ndani, hayo sio mazoezi. Zile kazi unasema nabeba tofali sana, hiyo sio mazoezi. Tunaangalia effect, kinachotokea mwisho ni nini? Unabeba matofali, mwisho unapata pesa. Unafanya shughuli za kuimarisha afya yako, mwisho unapata afya. So tunaangalia destination point, nini kinachopatikana na sio jasho linalotoka. Kwa hiyo kuna vingine mnaweza mkasema pia mazoezi hivyo pia sio, najua mnafikiriaje. Tunakwenda kipengele C, sawa? Baada ya mlo mazoezi, tunakwenda kulala kwako, usingizi. Hapa kidogo ni sehemu muhimu sana, hasa kwa watu ambao mnafanya hizi kazi za corporate, ambao mnakuwa katika organization. Ni sehemu very sensitive. Unaweza ukapangilia chakula, ukapangilia mazoezi, ukashangaa kinachoangusha ni usingizi. Ziko sleeping patterns ambayo hii ni sleeping cycle kitaalamu, ambazo ni nne. Hii tunaipata zaidi katika drug and alcohol awareness coaching au sobering, namna ya kurudisha fikra na akili za watu ziweze kukaa sawa. Usingizi una sehemu kubwa nne, ila sisi tuna sehemu moja. Ndio maana una nyumba nyingi sasa hivi watu hata wakipanda kwenye mabati, yaani huwezi amini, watu hawalali usiku, watu wako macho. Si kwamba hawataki kulala, hapana, hawalali kwa sababu hawana usingizi. Sehemu ya kwanza ya usingizi, hii ni code of conduct nakupa, ifiche ni siri yako. Sehemu ya kwanza ni hii: maandalizi ya usingizi wako wa wiki moja inatakiwa yapangwe kabla ya wiki. Tunaelekea Jumatatu, leo tuko Ijumaa, si ndio? Kwa hiyo usingizi wako wa Jumatatu unatakiwa upangwe wiki hii. Je, yuko mtu ambaye ana mpangilio wa usingizi wake wa wiki ijayo hapa? Hayupo. Kwa hiyo tunalala as well, yani is like wewe umeona? Kwa hiyo ukiwa unalala hivyo au unaishi hivyo, wewe utapata changamoto za afya, kwa sababu sleeping pattern kwanza inaanza kuandaliwa katika wiki moja kabla. Sasa yale maswali ambayo unasema mimi ninafanya kazi nyingi sipati muda wa kulala, utaona majibu yake. Faida za kupanga muda wa usingizi wa baadaye ni hizi. Ya kwanza, utakuwa ni mtu ambaye una prioritize majukumu yako, uta avoid kitu kinachoitwa procrastination. Watu wengi katika shughuli na kazi wanasuka utendaji wao, HR wanajua kwa nini? Kwa sababu ya kuwa na tabia ya procrastination, tabia ya kuahirisha, tabia ya kuchelewesha mambo, na hii ni kwa sababu usingizi mwingi. You are sleeping too much, no? Unalala sana. Kwa hiyo kama unalala sana, utatusumbua kazini, unamsumbua dada watu pale ambaye ana majukumu yako, baada ya wewe kusaini anapata yeye kwa sababu ya kuchelewa kwako kazini kila siku. Una excuse nyingi change, yani mpaka inakuwa too much. Kwa sababu gani? Hujaweka ratiba ya kulala katika wiki zinazokuja. Tunaenda kipengele D, unywaji wa maji yako. Hapa tunaenda average tu, kwa wastani kwa siku unatakiwa upate sio chini ya lita 2. It's enough, inatosha. Kwa nyinyi watu ambao mnakuwa katika kazi hizi za organization. Ila kwa wale watu ambao wanakuwa katika shughuli zao za nje kule, inakwenda mpaka 2.5 mpaka 3 liters accordingly, kulingana na ulazima wake, sio tu kunywa kunywa ovyo. Ndio maana na watu wameambiwa hivi karibuni kwamba wasinywe sana maji, inaweza kawaletea nini athari. Mtu anashangaa, inawezekanaje maji yanaweza kaletea athari? Kweli inaweza kukuletea athari. Hivi unajua kwamba figo zako zinafanya kazi kulingana na ukubwa wa kibofu chako? Sasa wewe maji mengi unaokunywa, hicho kibofu unataka kufanya nini?
Maanake unataka kupasua kibofu. Sasa kama hautapasua kibofu, utasababisha changamoto ya afya ya kibofu chako. Utaanza kujipa shida kwenye urethra, utaanza kujipa shida kwenye urinary valve yako ambayo ilikuwa haipo. So kila kitu kinaenda katika makadirio yako, kinakadiriwa. Kwa hiyo kunywa maji kwa wastani huo usizidishe. Take it. Then tunakwenda katika session ya kipengele hii ambacho hichi ni mpangilio wa kutumia tibalishe au virutubisho. Watanzania wengi sana hatuna tabia ya kutumia virutubisho. Tunasubiri tuwe down then ndio tuanze kutafuta nini virutubisho. Sasa ikiwa huna tabia ya kutumia virutubisho, uko muda katika maisha itabidi urudi nyuma. Kwa nini? Kwa sababu vyakula unavyokula mostly havina density ya nutrients zinazohitajika. Kwa hiyo utajikuta unaanza kupata tabu katika wakati unaokuja. Sawa jamani? Kwa hiyo tutaangalia namna gani ya kuweza kuzingatia hivyo vitu. Leo tunapata brief tu, vishike hivi vitu vitano ni vitu muhimu. Tukitoka hapo tunakwenda katika faida ya hivi vitu vitano. Once a wise man said, yuko mmoja kati ya watu wenye busara alisema hivi: nilipompeleka mama yangu hospitali akiwa na birthday ya mwaka 92 kwenye maisha yake, daktari aliniita pembeni akaniambia, ni ipi siri ambayo mama yako ameitumia mpaka kuongeza miaka 20 ya maisha yake kabla ya kufa? Mama yake alipokuwa na miaka 92 alikuwa ametakiwa afe akiwa na miaka 72 kwa sababu alikuwa examined na cancer. Akaishi for 20 years, wakati wao walisema ataishi for 1 year. Siri ilikuwa ni nini? Ni hayo mambo matano. Kwa hiyo yashike kwa siri hiyo tu inatosha. Then tunakwenda sasa katika session ya pili. Session ya pili hii tutaangalia kitu kinachoitwa mental wealth, afya yako ya akili. Mungu ametujalia utajiri wa aina tano tofauti, japo sisi tunaangalia pesa tu. Utajiri uko wa aina tano. Utajiri wa kwanza ni financial wealth, ni utajiri wa pesa. Utajiri wa pili ni mental wealth, utajiri wako wa akili, afya yako ya akili. Hiyo ni wealth ndugu yangu. Ni very potential. Kwa huna afya ya akili ndugu yangu, hata kwenye sensa hatukuhesabu kwa sababu hauhesabiki, afya haiko vizuri. Then kipengele C ni physical wealth, afya yako ya mwili. Ikiwa bandama lako hili ambalo unalitumia sasa hivi haulitunzi, kumbuka utaishi nalo kwa miaka 50 na 70 inayokuja mbele. Sasa nini kitatokea? Utaanza kusumbua watu, kuanza kuchangisha figo na mambo mengine. Mwisho wa siku ukoo unaanza kuparaganyika kwa sababu ambazo ulizitengeneza wewe kule nyuma. Then kipengele B ni time wealth, utajiri wa muda. Jamani, utajiri wa muda. Kumbuka hapo mpaka sasa hivi una birthday ngapi ulizozila? Huo ndio utajiri wako. Kwa hiyo huu utajiri na hii time ambayo sisi tunaipata katika investment kama hizi is very potential. Usipoitumia vizuri, kuna muda utakuja kujutia katika haya masaa. Na ndio maana hata katika ibada zikawekwa katika muda maalum. Kwa nini? Kwa sababu muda ni quantum, ni kitu ambacho hakina mbadala. Then tunakwenda utajiri wa aina ya tano. Hii ni social wealth, utajiri wa watu. Unajua ukiwa umetingwa na jambo lako, kuna watu wako, sio? Kuna watu fulani hapa nikigusa chap napata mkuteni, hapa nikigusa chap napata makeup, hapa nikigusa chap napata wigi, hapa nikigusa chap napata, unajua zile. Sasa hao ni watu watunze sana, kwa sababu maisha hayatakuwa na maana kama hawa watu hawatakuwepo na hautajua kuwatunza. Na hawa watu wana namna yake ya kuwatunza ambayo hii kitaalamu tunaita strategic networking. Huko sitaingia leo. Leo nitabaki kwenye mental wealth, utajiri wako nini? Wa kichwa. Ni zipi athari ambazo anazipata mtu ikiwa mental wealth yake haiko sawa? Kuna kakitu fulani kame rise katika organizations mbalimbali duniani kuanzia mwaka 2017 pale mpaka kuja kuingia Uncle Corona. Baada ya kutoka Uncle Corona, hii changamoto ilikuwa kubwa. Mpaka katabia kanaitwa cognitive behavior. Ni moja kati ya tabia ambayo inatafuna organization nyingi sana duniani. Ni tabia gani? Yaani nikielezea, ni tabia kama ya kuondoka kwa maadili katika organization, na inachangiwa sana na mental health. Mental health is your mental wealth. Hizi TikToks, hizi social media accounts ambazo tunazifuatilia, kumbuka kwamba kila siku unapofungua social media accounts zako kwa muda wa saa moja, kichwa chako kinapokea zaidi ya GB 34. Ile ni mahesabu, umeelewa? Kuna baadhi ya kesi zinakuja, mtu anasema mimi mke wangu ana changamoto hivi na hivi, akilala anafanya hivi. Nasikiliza, hii ngoma vipi? Akilala anafanyaje? Anafanya hivi hivi.
Maanake ana scroll, ana scroll. Sasa nini kinatokea? Kadiri unavyo scroll pale, nikupe siri kinachotokea. Hizi ni rhythms ambazo zimetengenezwa na wataalamu kuvuruga temper ya kichwa chako. Moja kati ya silaha kubwa ambazo binadamu Mungu kampa ni focus. If you can't focus, unakuwa hauna maana yoyote. Kwa hiyo unavyo scroll hivi, unaona nini unatupa? Unatupa akili yako. Kwa hiyo kama kuna shoga yako ulikuwa unampenda, kadri unavyo scroll unamtupa huyo. Kama kuna mtoto wako ulikuwa unampenda, unatupa. Kama kuna sijui jambo lako ulitaka kulifanya saa 10, unatupa. Kama ulikuwa unataka kuoa, unatupa. Kwa hiyo ndio maisha yetu hapa. Ndio hii cognitive behavior. Unakuta watu wanaingia kwenye organization, wako hapo wanatupa tupa tu. Hivyo. Mtu haeleweki. HR wanaelewa hii. Kwa sababu vikao vishi, unajua vikao vishi. Kwa nini? Kwa sababu ya cognitive behavior. Cognitive behavior inatoka wapi? Inatoka kwenye social media lifestyle. Sawa, mimi najua unaipenda pochi ya Gucci, lakini sasa ndio muda wote uifuatilie Gucci. Kwa nini hata muda mdogo usifuatilie hata afya na mazoezi? Ah, mambo ya wazungu, wazungu vipi? Kwa hiyo Gucci hiyo ndio ya kwako, mazoezi mambo ya wazungu wapi? Sasa mbona mwenzako akienda juma akipendeza anasema kaeka sali ya nani tu? Sawa. Kwa hiyo tukiangalia sasa katika upande huu, hii mental health itatupa changamoto kubwa hizi tatu. Ndio zinazojenga kitu kinachoitwa cognitive behavior. Kitu cha kwanza ni stress. Kama yupo mtu ambaye hana stress hapa asimame. Weupe. Haya, kama kuna mtu ambaye hana depression hapa, ambaye ana mawazo hapo ajue anatakiwa afanye nini, asimame. Okay. Haya, kama kuna mtu ambaye hana anxiety, ambaye hana uoga wa maisha kwamba kesho itakuwaje, asimame. Unaona? Kwa hiyo hizi engo tatu zote muhimu, stress, depression and anxiety, zinatuchapa. Hata mimi mwenyewe nimesimama tu kwa sababu niko hapa, lakini pia ningekuwa huko ningekaa. Unaona? Kwa sababu protocol inataka nisimame. Kwa hivyo, kwa nini tumeongezeka kuwa na changamoto za stress, depression na anxiety? Kwa nini? Tumeshaona scrolling ni moja ya jambo hilo, lakini kwa nini tumeongezeka na hizi changamoto? Hawa watu wanakuwa wa namna hii, inakuwaje yani? What went wrong? Ziko sehemu tatu muhimu ambazo kama utalegalega, ndugu yangu, hizi changamoto zitakuchukua na zitakupoteza. Sehemu ya kwanza, mahusiano yako wewe na Mungu. Kama huna mahusiano yako wewe na Mungu mazuri, I'm telling you my sister, I'm telling you my mother, hautatoka salama. Rukaruka utakavyoruka, kama uwezo wa Mwenyezi Mungu haupo kwenye maisha yako, hautoboi. Kwa hiyo tukitaka kuondokana na stress, depression na anxiety, rudi kwa Mola wako. Mwenyezi Mungu anasema niombeni na mimi niwape. Sasa wewe ni nani ushataka kuomba, una nini umekipata wewe? Au kwa sababu ndio una hicho kidogo ndio unasumbua? Ukipita tunapata tabu. Sio hivyo. Mrudie Mungu wako, kuwa na taratibu za kufanya at least kwa siku moja, fuatilia channel na sehemu ambazo zinahusisha imani yako. Usikubali kuscroll, save. Save kwa kupitia sehemu sasa zenye maadili na maana. Kuna Darsa TV na kuna sehemu zingine za Biblia, mafunzo na nini kwa dini zote na imani zote. Ingia kule, angalia viongozi katika imani yako wanasemaje, kwa siku pita pale. Hii itakusaidia kuondoa stress, anxiety na nini na depression. Sehemu ya pili, mahusiano yako wewe na familia ya dada yangu, mama yangu. Kuna muda gani mpaka sasa hivi umekaa hujawasiliana na mdogo wako wa mwisho kuzaliwa? Muda gani mpaka sasa hivi hujawasiliana na babu yako mzaa babu? Muda gani mpaka sasa hivi hujawasiliana na majirani zako? Aljaru huwa man jawaraka daruhu min kulli jihati. Nimeingia kidogo kwenye lugha za watu, lakini jirani ni yule anayekaribiana na wewe kwa namna yoyote. Sasa wewe ni nani ambaye hutaki kuwa social, kutengeneza maisha ambayo unafurahia kuishi, unapata impact? Sawa, gari na tinted tumekubali. Sawa, nyumba ina ukuta tumekubali. Sawa, kuna senyenge na waka umeme tumekubali, hata paka nao wasiingie, sawa. Lakini katika namna hiyo basi hata huyu jirani yako unakaa naye katika kale kadeski ka ofisi ndio usimpe hata hai, ndugu yangu. Unaharibu. Kwa nini? Unaongeza stress level, depression na anxiety. Unaelewana jamani? Sehemu ya tatu, mahusiano yako wewe na wewe mwenyewe, you versus you. Huwezi amini kwamba katika watu 97 wakichukuliwa kufanyiwa examination, hii ni tafiti iliyofanywa na Harvard University kwa takriban miaka 10 mpaka 30 duniani, waliona kwamba asilimia ya watu 97 katika watumia hawajui wanataka nini kwenye maisha yao. Wapo tu kwa sababu nilitakiwa nisomee finance, nipo finance. Lakini muulize Yeye anataka nini kwenye maisha yake? Utakuja kuona hatujui tunachotaka. Hili ni swali dogo tu, ukiweza kulitafuta ukalipata, utapata raha sana ya kuweza kupata mafunzo katika kipindi kinachokuja cha maisha yako. Maisha yana misimu kama ilivyo hali ya hewa. Kuna kipindi cha jua na kipindi hichi cha joto kama mnachokiona, lakini kuna kipindi cha kipupwe na kipindi cha nini, cha masika na hali zingine. Maisha yako yana misimu. Unaelewana? Sasa usipojijua wewe ni nani, utashindwa kujua msimu gani unapitia kwenye maisha yako. Mfano, ingekuwa hakuna elimu yoyote inayosomwa katika dunia na hakuna mafunzo yoyote yanayosomwa katika dunia hii, wewe ungefanya nini? What is your life mission? What is your life mission? Wewe ungefanya nini? Eh? Nini ungefanya? Kuna mmoja anaweza akachangia, labda angefanya nini? Swali gumu. Nilipoulizwa hili swali, moja katika trainings ambazo niliingia kwa Coach Joel Nanauka, ilinichukua siku 3 kujijua mimi ni nani. Huyu Mbaraka Mbwambo ambaye mnamuona hapa, ambaye ni professional, hizi certifications zilisomwa miaka 6 nyuma iliyopita, lakini unajua nilikuwa nafanya nini? Nilikuwa nauza simu na kompyuta Kariakoo. Ni professional ambaye alitakiwa kuongea hivi, nilikuwa nauza simu na kompyuta. Kwa nini? Sikuwa najijua my mission statement, who am I in this life. Kwa hiyo sio kitu rahisi ukijua wewe ni nani, lakini ukijijua wewe ni nani unakuwa ni kitu kingine. Mmoja katika majemadari kwenye vita aliulizwa na watu wake, tufanye nini tuweze kushinda vita hivi? Jemedari akajibu kwa kusema, tutashinda vita kwa kujiandaa ipasavyo. Sasa wewe ni nani unayetaka mafanikio katika maisha yako, lakini hujui unataka nini? Maanake unapigana vita ambavyo havina macho, si ndio? Yaani upo tu, you're just roaming around. Ndio maana tuna watu ambao hatuwezi kuwaamini kuwapa kitu kukishika. Watu wanasema kazi hakuna, lakini trust me, kazi zipo, wa kuwapa kazi ndio hamna. Kazi zipo. Sasa mchukue yule ambaye anataka kazi mweke. Yaani utajuta. Kwa nini? Hajui anataka nini katika dunia. Kwa hiyo sehemu ya tatu ya kuwekeza ni kuwekeza katika wewe. Jijue wewe ni nani, unataka nini katika maisha yako. Nikifunga ukurasa huo, tunakwenda sasa katika sehemu ya tatu ambayo tunaingia kwenye kufunga sasa. Hii sehemu ni sehemu kidogo inahitaji utulivu sana, sababu ndio sehemu ambayo maisha yetu yanaishi humo. Nini kifanyike? Nini kifanyike? Kama nilivyotangulia awali kusema kwamba moja katika watu werevu walisema hivi, you can change your environment, you are never a tree. Unaweza ukabadilisha mazingira yako kwa sababu wewe sio mti. Wewe sio mti. Kila mmoja aseme mimi sio mti. Mimi sio mti. Ewa, tushakubaliana. Kwa hiyo ukishindwa kubadilika kuanzia kesho, hilo la kwako. Maana yake wewe ni nani? Mti. Wewe sio mti, maana yake ni kwamba unaweza ukabadilisha mazingira. Hapa utaangalia watu wanaokuzunguka. Tunasema hivi, hii ni the law of nature. You are the average of 5 person you are spending most of the time with. Wewe ni wastani wa watu watano unaopoteza nao muda kila siku. Unaelewana jamani? Kwa hiyo unaona huna katabia ya kujali afya. Mimi nikitaka kujua naangalia rafiki zako. Ukimcheki fulani, kama wewe unaona alivyo. Hapa hamna jambo. Una katabia fulani ka kuchelewa kufanya mambo, nikichungulia rafiki yako, hapa hamna jambo. Wanasema tukitaka kujua kipato chako na unavyokitumia tunaangalia watu wako wa karibu. Na exactly ni hivyo hivyo. Yaani haisemi uongo. Tulishaambiwa na waliotangulia katika tabiina walisema nini? Walisema kwamba ukitaka kunukia mafuta mazuri ndugu yangu kaa na wanao. Ukitaka kuchomwa na magesi kaa na fundi yako. Kwa hiyo ina maana ukiamua kubadilisha cycle yako utaweza kuadapt changes za physical wealth, utajiri wa afya yako, lakini pia utaweza kuadapt changes za mental wealth, za afya yako ya nini? Ya akili. Kwa hivyo mazingira haya unaweza ukabadilisha endapo tu utaamua kubadilika, lakini kubadilika huku nimekata moto. Lakini kubadilika huku ni kwa wale watu ambao wanakuzunguka. Asante. Asante. Sawa eh? Kwa kubadilika huku ni kwa wale watu wanaokuzunguka.
Hautaweza kutoka kwenye maendeleo yoyote duniani kama wanaokuzunguka hawafanyi maendeleo. Unaelewana jamani? Kuna muda kwenye maisha unatakiwa ufike mahali useme no, mimi sio huyu, mimi sio wa kuishi na changamoto za magoti, mimi sio wa kuishi na changamoto za kiuno, kwa sababu mimi sio huyu, mimi sio huyu wa kuwa na tumbo hili mpaka tukikaa kwenye kitanda tunashindwa kuelewa Mr ni nani, Mrs ni nani. That's the problem. Tatizo. Yaani hata kama mchawi anatumwa nyuma anashindwa kuelewa ni nani. Tunafanana ujue. Sasa mbaya zaidi sasa una sura ya baba hapo sasa. Hapo patamu hapo. Sawa. Kwa hiyo tuna uwezo wa kubadilisha mazingira tunayoyataka kwa kubadilisha tunavyovitaka sisi. Kwa kusema hayo, nitaenda kufunga katika upande huu. Wekeza kwa mwanamke kuharakisha maendeleo. Special Ramadhan. Ndani ya masiku machache, wale katika imani ya Kiislamu tunaenda kuona mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunajiandaa vipi katika upande wa mental health yetu, mahusiano yetu sisi na Mungu wetu na jamaa zetu, lakini pia tunajiandaa vipi katika upande wa physical health? Unaingia vipi Ramadhani huku una changamoto za vidonda vya tumbo? Utaanza kutupa sababu na ice cream zilivyokuwa tamu sasa hivi. Unaelewana? Kwa hiyo ziko precautions, ziko tahadhari inabidi uanze kuzichukua kuanzia sasa hivi, kuanzia katika afya yako ya nini, ya akili. Anza kuweka ratiba ya Ramadhani itakuwaje, na anza kuangalia ratiba ya chakula itakuwaje katika kipindi hichi cha nini, cha Ramadhani. Tunajua tunapenda kula, kuna sahani zinakuwa zinapita pale ndani, tunapika vyakula vya aina 10. It's okay. Wewe kula portion, kula sunna, wacha sehemu ya upepo ipite pale, usitake kubeba kila kitu. Kwa hiyo changamoto hizi za vidonda vya tumbo kupitia katika ushauri ambao tunaotoa kwenye platform mbalimbali za social media accounts, lakini pia ofisini kwetu pale Kanda Mtu na Lumumba tunayo huduma maalum kuwasaidia watu ambao wana vidonda vya tumbo ili katika kipindi hichi cha mfungo isiwe ni nini, ni changamoto. Baada ya kumaliza hayo, wanasema khairul kalami ma kalla wa jala, bora kusema ni yule mwenye kusema machache ambayo yanaeleweka. Mbele yenu ilikuwa ni Mbaraka Mbwambo, mtaalamu katika kadhia mbalimbali za masuala ya afya.